Mpangilio wa kupata tiketi na kwenda viwanjani umerudishwa kwenye mamlaka ya vilabu kwa kanuni ambazo zinafanya kazi sasa hivi. Sasa basi, sisi Yanga baada ya mabadiliko ya kanuni tuliendelea kufanya kazi na Ncard. Tulifanya tathmini yetu tukajiridhisha kwamba Ncard kwa kipindi ambacho wametuhudumia kwenye matukio yetu wametuhudumia sahihi. Kwa hiyo hakuna sababu ya sisi kuwakacha. Kwa hiyo tukawaandikia Ncard tukaendelea kufanya nao kazi. Kwa hiyo hata mechi hii tiketi zake ziko chini ya Yanga kwa kupitia Ncard. Sasa Ncard hawezi kuweka tiketi kwenye mfumo kama Yanga hatujasema tiketi kwenye mfumo. Hawezi kutangaza vituo vya kuuzia tiketi kama Yanga hatujasema vituo ni hivi. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni, sio kwa mujibu wangu mimi au nini, ni kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo asitokee mtu akaaminisha watu kwamba kuna namna nyingine ya kuingia uwanjani bila timu mwenyeji kusema, kwa sababu sisi ndo tuna venda wetu, mamlaka yarudishwa kwetu kikanuni. Kwa hiyo sisi tunaamua sasa, bwana, wewe tuuzia tiketi, bei zitakuwa hizi na vituo ni hivi, elekezi. Kwa hiyo kwa msimamo ambao upo na ratiba ambayo tuko nayo hapa kutoka idara yetu ya mashindano, maana yake hiyo mechi haipo. Kama haipo, maana yake hakuna mahala tiketi za Kariakoo Derby zitauzwa as long as the club haijakubaliana Ncard kuuza hizo tiketi. Hakuna mahala au hakuna jinsi Ncard au mtu mwingine akauza ticket on behalf of Yanga. There is no way mtu mwingine akasimama akasema sasa ticket zinapatikana Kariakoo gerezani, tiketi zinapatikana sijui Yombo au Buza kwa Lulenge, bila kutu consult Yanga, kwa sababu kanuni inatulinda kwamba sisi tunatakiwa tutafute supplier wetu na tutangaze center ticket. Kwa hilo ni la kwanza kuliweka sawa vizuri, na naamini watu wengi ambao walikuwa wanajiuliza wamepata majibu sahihi kwa kadri ambavyo nimejitahidi kuelezea. Lakini jambo la pili umeuliza, timu isipokwenda kupokwa pointi, hofu hapo. Kwanza ndugu yangu nikwambie tu ukweli, wala sikufichi. Yanga haipigi ramli. Sisi hatupigi ramli kujua kesho kuna nini. Sio kazi ya Yanga. Yanga ni taasisi ya mchezo wa mpira wa miguu, inaishi kwenye vile ambavyo misingi inaelekeza tuishi. Kwa hiyo hatupigi ramli. Mimi sijui nini kitatokea kesho. Sijui kwamba itakuwaje, watakwenda, sijui what will happen. Lakini kitu cha uhakika, kitu cha uhakika ambacho naweza kukuthibitishia ndugu yangu, Yanga Afrika ina point 73 sasa hivi kwenye msimamo wa ligi na ndio inaongoza ligi. Hizi point 73 ni pointi ambazo zimepatikana kwa nguvu kubwa. Watu wamewekeza pesa, watu wamewekeza muda, watu wamewekeza jasho lao, na ikibidi nyie wote ni mashuhuda. Ziko safari mashabiki wanasafiri kwenda kuisupport timu yao kwenye mikoa tofauti tofauti, wanapata matatizo njiani. Wako watu wamepoteza uhai wao kwa ajili ya kuzitafuta pointi tatu za klabu yao. Kwa hiyo hizi pointi 73 Yanga wazipata, msifikiri ni kwamba imetokea tu out from nowhere na mtu anaweza kuamua tu kama mtu anaweza kuchukua. Unajua ushapita barabarani ukakuta jiwe ukalichukua ukalirusha na ukaendelea na shughuli zako. Sio hivyo. Yaani huwezi kukuta pointi za Yanga zimekaa hapo ukachukua wewe ukaziondosha. Hapana. Lazima misingi, taratibu, miongozo yote ipitiwe. Thamani ya pointi moja ambayo Yanga yuko nayo sio nyie pointi tatu sijui 15. Thamani ya pointi moja ya Yanga kwenye msimamo wa ligi, thamani yake imehusisha fedha, imehusisha muda, imehusisha jasho, imehusisha damu, imehusisha pia mpaka uhai wa watu kuzipambania hizo pointi. Thamani ya pointi moja, mtu ameacha sa familia yake, amesafiri, amekwenda kutafuta matokeo. Sio jambo rahisi ukafikiri kwamba kata hapo weka hapa, kata hapo weka hapa. Hapana, lazima sisi kama taasisi tupate clarification iliyonyooka, sio kupunguza pointi hata nusu pointi. Una kama Yanga na 73 sasa awe na 72 na nusu. Hiyo nusu inabidi uitolee maelezo ya kutosha na yazingatie miongozo ambayo tuko nayo. Kwa nini umepunguza hiyo point, nusu point ya Yanga? Kwa hilo ni kutoe mashaka, japo mimi sijakwambia hili kwa sababu napiga ramli. Nimekwambia kwa hiyo kusema kama mna hofu mtakata pointi, Tunaweza kukata pointi, yes, kama kanuni, miongozo, taratibu inayotuongoza ikisimamia haki na sisi ikaonekana kweli tumepindisha hiyo haki, tunaweza kuadhibiwa. Lakini hivi hivi tu shehe, macho kuona panga panga pa ndugu yangu, pointi za Yanga ni pointi ngumu, asikudanganye mtu. Pointi za Yanga ni ngumu, zimetafutwa kwa ugumu na kutolewa pia zitatolewa kwa kufuata misingi ya kanuni. Ndio maana tukasema tusipige ramli, wewe kuwa na subra. Sisi hatutambui hiyo mechi kwa mujibu wa ratiba tuliyokuwa nayo. Kamati tendaji ya klabu ya Yanga imeshatoa miongozo yake, viongozi wa klabu ya Yanga kwenye matawi washatoa miongozo yao, na huo mjadala ulikuwa umeshafunga. Kwa hiyo nini kinatokea mbele, Yanga hatupigi ramli. Tuko hapa tunasubiri kuendelea na programu nyingine. Tuna mechi na Prison na mechi na Dodoma, tumalize tuchukue ubingwa wetu inshallah, tukasherehekee.
Sasa ubingwa mnawezaje kuchukua pasipo kucheza huo mchezo dhidi ya Simba? Si mechi inabidi zikamilike kwenye ligi ili ndio muweze kupata ubingwa.
Hasa kwenye utaratibu wa kukamilika tutapewa mwongozo, kwa sababu sio kwamba hii mechi ni mpya. Hii mechi ilikuwepo Machi 8 ilikuwepo. Kwa nini haikukamilika pale? Ndio maswali ambayo Yanga Afrika wanauliza, na ndio maswali ambayo yanatakiwa atolewe majibu. Na kutoa majibu haya maswali ni chombo kimoja ambacho kinasimamia na kuendesha ligi yetu ambao ni bodi ya ligi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kona kona nyingi, na nyinyi wala msifanye hili jambo likaonekana la mlolongo mrefu. Mlolongo wake ni mfupi tu, na ndio maana ilikuwa very clear. Hata mkisikia wanazungumza wanachama wetu, it's very clear. Hata viongozi wamesema it's very clear. Once majibu yatakapotoka, hata kama ni leo, kesho Yanga anatwanga. Yaani once majibu yatakapotoka very clear, very open, kesho Yanga Afrika wanatwanga. Wala hakuna shida. Sisi klabu yetu shehe ni ya mcheza mpira. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kulima, hatuko hapa kwa ajili ya nini. Shughuli yetu ya msingi hapa ni kucheza mpira. Kwa hiyo inapotokea opportunity ya kucheza mpira, tutacheza mpira. Lakini tucheze mpira ambao miongozo na kanuni zimefuatwa. Kwa nafikiri hii ni muhimu pia wanachama na mashabiki wakalijua na wakaelewa, kwa sababu mimi jukumu langu la msingi ni kuwajuza yale ambayo yanaamuliwa kwenye taasisi na muongozo wao kufuata. Sitokee baadaye mtu akafanya tofauti au mtu na kibanda chake huko akawa anauza tiketi, baadaye akaja kwa mujibu wa kanuni, bwana Yanga mmeniingiza hasara, mnao tiketi, mechi sijaona. Hapana. Nielewe vizuri hili jambo eh. Sitokee mtu huko akauza tiketi alafu mechi ikawa haipo, baadaye ukaja hapa klabuni ukasema kwa mujibu wa kanuni Yanga ametakiwa mtangaze vituo, nimeenda pale kuna tiketi, mlipe hela yangu. Sisi hatuhusiki. Tunapohusika na tukio kwa mujibu wa kanuni tutatangaza, na tukitangaza tutaelekeza pia na vituo vya kufuata kununua tiketi. Kwa hiyo ni muhimu pia na mashabiki wa Yanga na wadau wa mpira wote ambao kanuni inawaelekeza kwamba Yanga ndio wanawajibika kutangaza vituo na kuuza hizo tiketi. Yanga hahusiki na hilo jambo kwenye huo mchezo, mchezo huo Yanga hautambui.
Tumalize na kwa maelezo ambayo umeyatoa, kama bodi ya ligi itatoa majibu, kwa hiyo dabi inaweza kuwepo.
100% ndugu yangu, yaani wala isionekane ni jambo ndogo. Majibu ya hoja za msingi za klabu ya Yanga ambazo uongozi wetu, kamati tendaji na wanachama hayo maswali wanajiuliza, yakipatiwa majibu, ngoma inapigwa asubuhi, mchana kweupe. Sisi Yanga ndio maana hata wenye akili timamu, watu wenye akili timamu vizuri, watu ambao akili zao zinafanya kazi vizuri, wanatambua kwamba Yanga hawana hofu na timu yoyote. Tunaziheshimu timu zote za ligi kuu, lakini hatuna hofu na timu yoyote. Tena huyo Simba ndio mtu ambaye tumemfunga mara nyingi sisi kwenye historia yetu. Basi chana historia tu, hivi karibuni tumemfunga mara nyingi. Kwa hiyo hai make sense kusikia mtu anataka kucheza na mtu ambaye anamfunga mara nyingi. Tena sisi tungekimbilia kama tunataka ubingwa tu wa njia nyepesi, tungeukimbilia hiyo mechi kwa sababu tunajua tunashinda. Tunashinda, unachukua zako ndoo. Lakini tunataka tushinde hapa, sio point tatu. Tunataka tushinde kwenye hoja, tupate majibu mazuri, ili sasa wadau wa mpira, mashabiki, wanachama wetu ambao sasa hivi unasikia shinikizo kwa uongozi, kamati tendaji, wapate cha kuambia wanachama kwamba bana, tulipeleka timu Machi 8, mechi haikuchezwa kwa sababu hizi, palikuwa pana tishio la usalama, ripoti ya maafisa wa usalama ni hii, jeshi la polisi ripoti yake ni hii, palikuwa pana viashiria vya rushwa mnasema na mechi ilisimamishwa kwa sababu hiyo. Juzi nimeona kaka yangu Karim Boimanda anasema bodi ya ligi sio chombo cha uchunguzi.
Sikia akifanya mahojiano akisema bodi ya ligi sio chombo cha uchunguzi, lakini nimkumbushe tu kaka yangu Boimanda, of course ni kaka yangu, ni senior na ninasoma naye mpira, arudi nyuma akumbuke barua ambayo bodi ya ligi waliitoa wakati wakiahirisha. Sio maneno yangu, na huenda ile barua aliandika mwenyewe kama mkuu wa idara ya habari ya bodi ya ligi. Ile barua iko very clear na ilieleza kwamba muda ambao wangetaka kufanya uchunguzi, sio chombo kingine. Unaelewa, muda ambao uchunguzi ungetaka kufanyika ulionekana hautoshi. Kwa hiyo walitaka kujipa muda ufanyike uchunguzi wa kutosha ili majibu yaje, alafu tarehe itangazwe. Manake kama kuna viashiria vya rushwa, usalama, na inabidi ufanye uchunguzi. Sasa kama ile barua ilitoka na yeye nafikiri ndo aliiandika kama mkuu wa idara, leo akituambia kwamba bodi sio chombo cha uchunguzi na kwenye barua yake hakuwa ameelekeza kwamba kuna vyombo vya uchunguzi, kwa sababu ungeelekeza kwamba kuna vyombo vinafanya uchunguzi, leo hii Watanzania wadau wa mpira wangeenda kuviuliza hivyo vyombo. Si ndio bwana? Kama mechi hii imeahirishwa kwa sababu tumeiachia chombo fulani kifanya uchunguzi, bila shaka yoyote leo hii wadau wa mpira wasingekuwa wanakwenda kwa bodi ya ligi kuwauliza, wangeenda kwenye chombo husika, bwana, chombo fulani, okay, let's assume ni masuala ya rushwa, TAKUKURU wangeenda kuuliza, nyewe waandishi mngeenda pale, bwana TAKUKURU, hii mechi mliahirisha Machi 8 kwa sababu ya rushwa, ripoti imefikia wapi? Ndio chombo pekee chenye mamlaka. Lakini nakumbuka mimi kama kumbukumbu ziko sawa, TAKUKURU wilaya nafikiri mkoa walisema kwamba hawakupokea taarifa yoyote ya rushwa. Kwa hiyo maana kama vyombo hivi havikusema, bodi ya ligi wanajua.